Viongozi wa kaunti ya Lamu wameungana na kuunga mkono mradi wa kawi ya upepo katika wadi ya Bahari eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Wakizungumza katika mkutano na wakulima wa eneo lililoathirika na mradi huo, viongozi hao wamewafahamisha wakulima kuhusu mfumo wa kuwalipa ridhaa unaojulikana kama RAP utakaotumiwa na mwekezaji kwa minajili ya kujua ni mfumo upi wa malipo wanaotaka waathiriwa hao wa mradi huo. Mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Muthama amewaonya wanaotaka kutia doa zoezi hilo. Muthama aidha amesema watakaofaidika na ridhaa hiyo ni wakulima halali wa eneo hilo pekee.
Tarehe 1 ya Oktoba mwezi huu tulikutana na investors wa Kenwind hapo Mombasa. Simulisikia? Tulikutana na hao wawekezaji na tulikuwa na ajenda tatu peke yake sisi kama viongozi. Ajenda ya kwanza, tulitaka kujua mradi umefikia wapi, kwa sababu tunaelewa kwamba umekuwa kwa zaidi ya miaka 6 ama pengine zaidi ya miaka 5, si ndio? Ni muda mrefu, na wananchi hapa hamwezi lima, hamwezi jenga kwa sababu hamjui kesho mtaambiwa nini ama mtaambiwa nini, si ndio? Sasa sisi kama viongozi tukataka kujua what is the status. Tuko na watu wengi wawekezaji ambao wanakuja kuchukua ardhi hii Lamu wakisema wataka kujenga university, wengine watuambia wataka kujenga rehab center, wengine wataka kujenga sijui hospitali, lakini wamekaa kuotea, baadaye wauze ile ardhi kwa sababu ya miradi yanayokuja.
Tunataka huu mradi mwenye kuja kuwekeza atambue uwepo wa mwananchi ambaye amekuwa sehemu ile. Na ndiposa tumesema kama anataka kuwekeza apitie kwa viongozi, na viongozi wafanye kazi na hii kamati, na hii kamati nao ifanye kazi na wananchi, ili kila mtu alipwe pesa ambazo zinamhusu.